Serikali kunradhi, imetangaza mpango wa kuajiri maafisa 10,000 wa polisi katika zoezi litakalofanyika kote nchini. Kwa mujibu wa waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen, maafisa hao watachangia katika kuboresha usalama nchini, huku pia akiahidi kuimarisha ustawishaji wa idara ya polisi. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen amekuwa ziarani pwani ya Kenya na hapo jana alizuru kaunti ya Kilifi na kuandaa mikutano kadhaa ikiwemo na maafisa wa usalama pamoja na wale wa utawala. Ni hapo ambapo waziri alielezea nia yake ya kuimarisha usalama nchini na kuzamia changamoto ya maeneo ambayo bado yanatatizika kupata huduma za polisi.
Tunakusudia kuajiri polisi 10,000 kwa miezi 2-3 ijayo, ili kuhakikisha kwamba police stations, uzito ya police stations hizi tunaweza kusaidiana.
Kadhalika kuna hoja ya ustawi wa maafisa hao wa usalama, huku lalama zikitokezea kuhusu mazingira yao na hata changamoto wanazopitia.
Kwa jumla nikisaidiwa na
Ilibainika kuwa kuna baadhi ya vituo vya polisi ambavyo havina magari, polisi na hata maafisa wa utawala wakilazimika kutumia mbinu zao kukimu mahitaji ya usalama katika maeneo yao.
Tayari procurement inaendelea kwa Treasury ya kujaribu kulease 5000 vehicles, na hizo tukipata tunapatia kidogo ngao, tunapatia prisons kidogo, tunapatia polisi kiasi kidogo juu, alafu tuendelee na hiyo program. So program ya mambo ya magari ni kitu ambayo ni tunaweka uzito.
Swala la uhamisho na hata vyeo katika idara ya polisi pia iliibuka.
Mtu mwenye anafanya kazi nzuri must be promoted. Isikuwe tu ni kazi ya waziri akikuja anapigia kelele wale wanafanya vibaya. Ikuwe pia tunaangalia wale wanafanya kazi mzuri na lazima tukue we reward a good job.
Waziri Murkomen yuko kaunti ya Lamu leo atakapoandaa jukwaa la usalama na wenyeji pamoja na wakuu wa usalama eneo hilo.
Ziara yake waziri wa usalama Kipchumba Murkomen pwani ya Kenya imekuwa ni ya kuangazia changamoto za kiusalama na hata mahitaji ya maafisa wa polisi, akitarajiwa kaunti ya Tana River hapo kesho kabla ya kutamatisha ziara yake kaunti ya Taita Taveta siku ya Jumamosi. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.